Kwenda kuniambia mwenyekiti amefariki.
Ndio. Mwenyekiti amefariki. Lakini amefariki katika mazingira ya kutatanisha sana.
Habari zenu jamani. Jamani, mambo yanazidi kuwa makubwa sana katika hiki kijiji. Sijui itakuwaje kwa upande wenu, maana kila siku bora jana.
Una maana gani Aisha? Mbona kama unataka kututisha?
Mwana, unaponiona hapa nimetoka msibani.
Kwa hiyo dada, wataka kusema huo msiba aliyefariki ni mwanakijiji?
Ni bora ingekuwa mwanakijiji tu wa kawaida, lakini aliyefariki ni kiongozi na sio mwingine, ni mwenyekiti.
We, mwenyekiti amefariki?
Na kifo chake kina utatanishi sana, maana hata maiti imekutwa njiani.
Na vipi kuhusu wanakijiji? Bado watufikia vibaya kuhusu sisi?
Bado sijasikia mazungumzo ya wanakijiji juu yenu, ila msijali, nikisikia dondoo zozote kuhusu nyinyi nitakuja kuwaambia.
Sawa, sisi tunakutegemea wewe.
Msijali, tupo pamoja.
Mwanangu Zai, mimi naona swala la kumpata babako mdogo limeishia hapa.
Maana mtu nilikuwa namtegemea mwenyekiti ameshakufa.
Mama mdogo, mimi naona usikate tamaa, maana mwenyekiti hakuwa msaada kiupande wako.
Zai, kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Kama mwenyekiti angekuwa na nia kusaidia, kabla ya kumwambia angeanza kufuatilia hili jambo, maana aliyepotea si raia wake, lakini hakufanya hivyo, na hata ulivyoenda kumwambia pia akapuuzia.
Mwanangu, leo umeongea maneno mazito sana, lakini maneno yako yanaanza kunipa akili. Kweli mwenyekiti hakuwa na nia kunisaidia.
Mama mdogo, akili kichwani mwako.
Naomba nikuulize kitu Makala. Maana nyinyi ndio mpo karibu sana na mwenyekiti. Nadhani mtakuwa najua jambo kuhusu kifo cha mwenyekiti.
Mimi hakuna chochote ninachokijua kuhusu kifo cha mwenyekiti. Ila nakumbuka jana mchana alinipigia simu na kunipa oda kwamba twende tukavamia kwa yule binti ambaye amewahifadhi wale vijana wageni.
Kwa hiyo huo uvamizi mlifanikiwa?
Hapana, hatukufanikiwa. Nahisi tu walitushtukia. Ila baada ya kutoka hapa kwenda kwa mwenyekiti, tuliwakuta wanakijiji wakiwa na maiti ya mwenyekiti.
Da, kusema kweli nachanganyikiwa sana. Maana baada ya mwenyekiti kuna mwingine anafuata.
Sam, mbona una wasiwasi kubwa sana kuhusu kifo cha mwenyekiti? Kuna kitu unakijua?
Ah, hapana, sijui chochote mimi. Ila ngoja nikuache. Tutaonana baadaye, sawa?
Ndugu yangu, hivi unafikiriaje kuhusu kifo cha mwenyekiti? Maana sio kifo cha kawaida kabisa.
Ni kweli ndugu yangu, mwenyekiti kafa katika mazingira ya kutatanisha sana, lakini mimi nahisi kifo chake kitakuwa kina sababu, maana sio bure.
Mimi nahisi huenda ni wale wageni ndio wamesababisha yote haya.
Hilo jambo sidhani kama lina ukweli ndani yake. Alafu hao wageni mbona sijawahi kuwaona katika kijiji hiki? Mimi nahisi chanzo sio wageni.
Zundu, mimi naona tuachane na hii mada, maana tutaendelea kujiuliza maswali ambayo hayana majibu.
Ni kweli ndugu yangu, kilichobaki ni kumwombea tu mwenyekiti, maana mbele yake nyuma yetu.
Hilo ndilo lilobaki.
Sawa ndugu yangu.
Kaka, vipi? Mbona mawazo? Na sijakuzoea ukiwa katika hali kama hiyo.
Mdogo wangu, lazima niwe na mawazo, maana naona mambo yameshakuwa makubwa sasa. Naona tunaenda kuumbuka.
Kaka, ukiwa kwenye hali hiyo unachanganya hata mimi. Maana ndio kamanda ninayekutegemea. Sasa leo hii unakata tamaa tukiwa vitani. Je, vipi mimi mfuasi itakuwaje?
Lazima nikate tamaa, maana mshirika mwenzetu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa kila jambo ameshakufa. Sisi kwetu itakuwaje?
Kaka, kumbe nawe na matani kiasi hicho.
Sipo kwenye utani dogo, sawa? Mwenyekiti ameshakufa, na hapa ninapokuambia tumetoka kumzika, na baada ya mwenyekiti nahisi kuna mwingine anafuata. Kama sio mimi basi ni wewe.
Mimi nikajua kwenye matani. Ila kama ni hivyo, hilo kweli ni tatizo kubwa sana. Itabidi twende kwa mganga tukamueleze ili tujue tutusaidiaje kuhusu tatizo hili.
Wewe ni nani? Mbona unatoka ndani kwa mpenzi wangu?
Kwa mpenzi wako? Na wewe ni nani? Na mbona sikufahamu?
Hebu muulize binti ambaye anaishi humo ndani, ndio atakupa majibu kamili kuwa mimi ni nani.
Mke wangu. Mke wangu.
Ina maana kashakuwa mke wako kabisa, si ndio? Sasa
Zundu, vipi, mbona gombana na mgeni?
Aisha, hawa ni wakina nani? Mbona hizi sura ni ngeni machoni mwangu?
Mi naona tukae ili nikuelezee vizuri, maana nikikuelezea juu juu hutonielewa.
Aisha ameniambia kila kitu, lakini kwa nini ulinificha?
Naomba unisamehe. Nilikuwa nahofia kukwambia maana sikutaka wale wageni waingie kwenye matatizo.
Naona unahofia kuhusu watu wengine na hujali kuhusu wewe. Ni vipi ungeingia kwenye matatizo kwa ajili yao?
Nilikuwa sina jinsi, maana niliapa kuwa nitawasaidia.
Je, unaweza kuniambia wamefuata nini katika hiki kijiji?
Wale wageni wamekuja hapa kumtafuta ndugu yao, lakini mpaka sasa hawajafanikiwa kumpata. Maana kipindi hapo kwenye harakati za kumtafuta ndo akasingiziwa kuwa wao ndo chanzo cha matatizo.
Sawa.
Inapendeza sana binadamu kumsaidia binadamu mwenzake. Kila kinachohitajika ni umakini.
Usijali, hata mimi nalizingatia hilo. Dada Andema, mbona umekaa nyuma peke yako?
Unajua mpaka sasa sielewi kinachoendelea. Wakati wangu wa kuwa na furaha ndo nakuwa na huzuni. Sielewi kitu.
Ngoja nikwambie kitu dada Andema. Unajua matatizo kuomboa binadamu, na kila lenye mwanzo lina mwisho. Kwa hiyo usichoke.
Naumia sana. Muda wangu wa kufurahia ndoa ndio mimi nafurahia vitu ambavyo hata sivielewi.
Sasa kama unasema hivyo na mimi nisemaje? Maana mimi nimeingia kwenye matatizo kwa sababu yenu, lakini sikukaa kulalamika. Hebu kaa na mumeo kwanza ili mjue hatima ya matatizo yanakuwaje.
Sawa. Maana mimi naona hatima ya matatizo itakuwa sio nzuri.
Dada Andema, usikate tamaa mapema. Inabidi tumuombe Mungu. Mimi naamini tutakuwa salama.
Sawa.